Malezi hupita marahil gani? Mtoto anapozaliwa huwa chini ya ulezi wa mama na baba, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Baada ya hapo mtoto huyu hupelekwa kwenye elimu. Sasa hapo ndio nataka tuangalie sana. Mtoto huyu wa miaka 3, wa miaka 4, wa miaka 5, wa miaka 7, umempeleka kwenye elimu gani? Kwenye elimu ya kumjua Allah alomuumba, kwenye elimu ya kumjua Allah ambaye amekujalia watoto akamnyima mwingine? Ama akishaanza kuzungumza umembebesha begi na alfajiri wampeleka kwenda kujua uzungu? Hili ni swali juu ya wazazi, tujiulize. Pamoja na kwamba hicho kizungu tunahitajia, lakini mbona tumefadhilisha kizungu kuliko maneno ya Allah, Quran? Huku ni kudharau dini sisi na kutoshukuru neema ya Allah. Allah alitujalia watoto. Kwa mtoto anapata malezi kwenye sehemu tatu. Nyumbani utaona mtoto ni mdogo, mwaka mmoja miwili, kuna malezi anapata, anaangalia baba anazungumza ukweli ama urongo. Baba waulizwa na mtu nje, mwambie nimelala, wampa tarbia awe mrongo mtoto wako. Mama yuko nyumbani na mtoto ametia ngoma acheza, mtoto acheza, wampa tarbia mbovu mtoto wako. Kwa hivyo nyumba ndiyo tarbia ya kwanza, na ya pili ni taalim. Angalia ndugu Muislamu, siku utakufa uzikwe, watoto wako umewaelekeza wapi? Vile vile sehemu ya tatu ambao mtoto atapata malezi ni bia. Kule skuli kuna mazingara, madrasa kuna mazingara. Nitawapa moja tu. Mtoto huyu wa miaka 3 4 akienda madrasa atavalishwa nini msichana? Hijab. Hiyo ni bia ya madrasa. Lakini huyu huyu akienda skuli ataambiwa la, asivae hijab. Angalia bia. Kwa wewe mwenyewe ndio unasababisha mtoto wako akose malezi ya Kiislamu. Hijabu ni haramu kwao, wamekataza hijab, wala hakuna swala, bali hawatosoma IRE, watasoma CRE. Na mzazi hajali, apata maksi mzuri huyu bwana. Hal a'dadta lis-su'ali jawaban inda Allah? Wampeleka mtoto wako asome ushirikina, asome Isa mwana wa Mungu tulozungumza juzi hapa, lakini kwa sababu ampata maksi mzuri, ampata national school, mama na baba waenda mbio wasile, na yuwajua hatovaa hijab, yuwajua atasomeshwa Isa mwana wa Mungu, asubuhi ataomba Kikristo. Mzazi Muislamu hakujali hilo. Ndio utaona leo wote waliosoma skuli form 4, wale kwenda university, lakini wako wapi? Wako wapi madaktari Mombasa hii? Vijana wa Kiislamu ni wangapi? Ni wangapi? Nihesabie madaktari wa Kiislamu ni wangapi, wa kiume na wa kike? Na wote walipelekwa skuli. Wako wapi mainjinia vijana wa Kiislamu? Wako wapi walimu? Bali skuli za Kiislamu zataka mwalimu wa IRE, walimu wa Kiislamu hakuna. Hawa hawa Wakristo wamesomea IRE, watufundisha watoto wetu kule skuli. Kisha tuangalie wale jamii ambao wamefadhilisha dini, wamefadhilisha elimu ya dini kwa dunia, wametushinda sana. Hiyo dunia tuitafutao, kuna jamii ambao wamefadhilisha dini na dunia wako mbele. Wao ndio madaktari. Mtoto amehifadhi Quran, akienda skuli amewekwa class 7 ama 5. Wewe umeanza play group, KG1, KG3, class 1, mpaka yeye amesoma Quran miaka 3 na amekwenda kuingia class 7. Kesho ni daktari Aga Khan na wako. Sisi ambao tulianza play group mpaka class 8, maxi pia hazimo, watoa pesa sasa wewe ukamsomesha skuli ya ghali. Tupige hesabu, waliomaliza class 8 ni wangapi katika vijana wa Kiislamu? Form 4 ni wangapi? Na tija yake iko wapi? Sisemi wasisome, lakini mwanzo mtoto mdogo apelekwe hifadhi Quran jamaa, amjue Allah, amjue Mtume, kisha aende kule na atakwenda ni bright na atajua.